Huyu ni Kaleem ambaye ni kijana mdogo katika nchi ya India. Katika umri wa miaka 8 alikataliwa na shule alizokuwa akienda kutokana na mikono yake kukua haraka zaidi. Madaktari nchini India wanasema kuwa hawajawahi kukutana na mtu wa aina hii katika maisha yao. Wakati akikua, mikono yake ilikuwa ikiongezeka urefu na unene mara nyingi zaidi ya mikono ya watoto wengine wa kawaida. Katika miaka yake ya mwanzoni, wazazi wake wamekuwa wakipokea misaada mbalimbali kuweza kumsaidia mtoto wao. Lakini licha ya kuwa anatokea katika familia ya kimaskini, hakukuwa na namna kubwa inayoweza kufanywa kuweza kumsaidia mtoto huyo kutokana na kuwa hali hiyo haimzui kuwa na afya njema. Taarifa zinasema kuwa mikono yake ina uzito wa paundi 28 sawa na kilo 12.7, ambapo urefu kutoka katika mabega hadi kwenye vidole ni inchi 13. Jamii pamoja na familia yake imekuwa ikiendeleza jitihada za kuhakikisha kuwa matibabu yake yanafanyika kwa kuchangisha fedha kutoka vyanzo mbalimbali, hasa vyanzo vya misaada. Wazazi wa Kaleem walisema kuwa wamekata tamaa na msaada wa matibabu ya mtoto wao na walikuwa wakiishi na kile kilichotokea kwa mtoto wao kama mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hadi kufikia mwishoni mwa mwaka uliopita, familia ya kijana huyo ilikutanishwa na daktari bingwa wa upasuaji ambaye alijitosa kusaidia mikono ya Kaleem. Familia hii maskini iliamua kutembea zaidi ya maili 1000 kutoka katika kijiji chao ili kukutana na daktari huyo pamoja na timu ya madaktari kutoka katika hospitali ya Ganga iliyopo nchini humo. Inaelezwa kuwa katika kijiji cha Kaleem imani za kishirikina zimeshamiri, ambapo wanakijiji waliendelea kushauri kuwa Kaleem amelaaniwa na hivyo kufanya matibabu na upasuaji ni jambo lisilo na maana. Hata hivyo, licha ya kuwa na imani hizo za kishirikina, wazazi wa Kaleem waliamua kufuata ushauri wa daktari na kusema kuwa wanaamini kuwa kuna laana, lakini wanakijiji wanapenda sana umbea na hiki ndicho wanachokifanya kwa mtoto wao.